Leo nawaletea mada umuhimu wa kusoma. Umuhimu wa kusoma vitabu. Kabla ya kuendelea na mada hii, naomba nijue njia zipi unazotumia kujua au kufahamu dunia sasa hii inaendeleaje, au dunia ilitoka wapi inaenda wapi. Wakati unatafuta njia ya kujua dunia ilitoka wapi na inaelekea wapi au kipi kinachoendelea, njia nzuri na salama na ndio safe way ya wewe ni kusoma. Unatakiwa tusome hasa hasa vitabu, lakini hata ukisoma majarida, makala haya, no problem, inatakiwa sisi tusome. Kuna njia tano au nne za kujua, ku explore the world, kujua kinachoendelea ndani ya dunia kwa sasa au kipindi hicho au hata kijacho. Kuna njia tano. Njia ya kwanza kwa matembezi. Watu wanafanya tourism, atoka hapa naenda nchi fulani, just kusoma tu mazingira na vitu kama hivyo. Pale tayari una grab kwamba mazingira fulani yapo hivi tofauti na haya mazingira ninakuwa naishi mimi. Sawa, pale unaenda ku grab some information, unapata new knowledge, unapata maarifa mapya. Njia ya pili ni kuishi sehemu husika. Unajua wengi tukifanya tourism tunaenda vacation, hatutumii muda mwingi, tunakaa tu kidogo tunaondoka. Lakini ukienda sehemu ukaweka makazi, ukaishi na rika fulani, jamii fulani, watu wa aina fulani kwa muda, basi wewe utapata pale maarifa mapya. Unawajua hawa watu wanaishi kwa namna gani na wanategemea, yaani unajifunza mambo mengi in general. Na njia ya tatu ni kupitia vitabu. Kupitia vitabu, uandishi, watu wanaandika hivi vitu, articles zipo kibao, vitabu vipo kibao vinaelezea jamii za aina fulani. Kwa hiyo ukisoma hivi unajua kabisa, kwa sasa dunia hii inaenda hivi, inaelekea hivi, kuna matukio haya yanaendelea. Njia ya tatu ambayo sasa hivi ndio inakuja juu sana, njia ya fasihi simulizi hizi. Ile ya vitabu ni fasihi kama fasihi andishi, ni fasihi andishi. Na hii ni fasihi simulizi. Hasa hasa kwa kutumia audio hizi na video au pictures. Watu wengi wana grab some information pale, wana grab some knowledge kupitia picha na audio. Picha mjongeo ndio zinaitwa video hizo, sawa. Kwa hiyo hizi picha watu wanatumia, wanakuja ku grab attention. Wana shoot hadi filamu hivi. Kwa hiyo unaweza ukatazama tu filamu uka grab some new information na ukapata kile ambacho kinakuongezea kitu katika ubongo. Lakini mimi naachana navyo hivyo vyote. Nataka tustiki katika kusoma. Vijana wengi tumekuwa hatuna desturi ya kusoma. Tulivyoacha tu school pale kusoma, tulivyomaliza hapo unakuta mtu mpaka sasa hajaongeza kitabu chochote kipya kichwani kwake. Despite yale Mangoswe, Mama Ntilie na vitabu vingine vile vya science na vitu kama hivyo. Kitabu ni kitabu. As long as unapata maarifa, unapata elimu mpya, hiko ni kitabu. Unajua unaweza kupata maarifa ni kupo hivi. Unaweza ukasoma. Ukisoma kitu ukakielewa, hapo ndo umepata knowledge. Lakini ukasoma tu, just umesoma na imepita hivyo, hapo tunaita tu umesoma. Lakini sisi tunataka tusome upate some knowledge. That's why tuna recommend vitabu, makala, vitu kama hivyo. Lakini ukapita tu ukasoma kitu na ukasoma just umesoma tu kama andishi la kanga vile lililoandikwa, inakuwa bado sawa. Inakuwa bado. Unatakiwa usome, uingie deep, uelewe kilichoelezewa pale, na hata mtu akikuuliza unaweza ukaelezea in general. Ukiwa unasoma vitabu kuna umuhimu sana. Na hapa umuhimu wa haraka haraka. Cha kwanza kabisa unapunguza stress. You know, ukiwa na stress ukisoma, ukiwa na tabia ya desturi ya kusoma vitabu, utaanza kujilinganisha na watu, utagundua kwamba haupo peke yako. Kuna vitabu vingine vinaelezea hayo unayopitia wewe, kuna watu wengi wameshayapitia. Umuhimu wa kusoma vitabu. Vitabu vingine pia vinakujenga, vile vitabu vya kujenga. Mtu unasoma kitabu, unazidi kuwa strong, unaanzisha biashara yako, unakuwa vizuri, unakuwa na discipline ya kutosha. Vitabu vinasaidia katika hilo. Vitabu pia vinasaidia katika kutunza kumbukumbu. Hasa vitabu vyenye page nyingi hivi. Ukiwa una scroll hivi, siku nakwambia kitabu umeishia page ya 400 huko, unaanza kugrab, kuvuta akili ile, hivi niliishia wapi? Sawa. Unakuja na sometimes hadi unarudi, ilikuwa kama page ya 8 hivi, unakuwa hapa je hapa. Kwa hiyo ni unakuwa unaishi na rafiki fulani ambaye anakutunzia kumbukumbu, unakuwa very sharp. Ndio maana tuna recommend watu tuwe tunasoma, tunatakiwa tusome vitabu. Vitabu tunatakiwa tusome sana. Vitabu pia vinakupa uwanja wa kujua dunia, kama nilivyosema la kwanza.
Unajua unaishi hapa, hujui huko Botswana wanaishije, sijui nchi gani, mkoa fulani, lakini ndani ya vitabu utakuelezea culture yao bila wewe kufika, bila hata kwenda, na ukajua kwamba dunia hii inaendeleaje na ilitoka wapi na inaelekea wapi kupitia hivi vitabu. Na recommend sana vijana turudi katika vitabu. Vitabu vipo vya aina tatu. Of course kuna genre nyingi za vitabu, sijui comedy, thriller, drama, tragedy na vitu kama hivyo vingi sana vitabu. Lakini mimi acha nivicategorize katika njia tatu. Kitabu cha kwanza mimi naviita kama non-fiction, hivi vitabu ambavyo vinatoa elimu, vinatoa elimu juu ya jambo fulani. Ndio vitabu ambavyo tunakuwa navyo hivi tunavisoma hadi shuleni tunamaliza. Lakini vipo vitabu baada ya hapo, kuna watu wanaelezea masuala ya engineering, kitabu tunakuta masuala ya engineering, kitabu hiki kinaulizia tu masuala ya labda vita, kitabu hiki kinaulizia masuala labda ya siasa. Hivyo vitabu vya learning books, hivyo vitabu ambavyo ukikisoma tu unajifunza kutokana na career yako unayopitia kwa wakati huo. Kitabu cha aina pili ni vya events book, historic books, vitabu vya matukio. Kuna vitabu ukisoma tu kinaelezea tukio gani, tukio moja, labda uhuru wa Tanzania, kitabu kizima kinaelezea uhuru ulipopatikana, au vita ya Kagera na vitu kama hivyo. Vitabu hivyo, First World War, yani kitabu tu kinaelezea ile tukio zima kwa pamoja. Na kitabu cha mwisho na cha tatu ni kitabu kinachomuelezea yule character, mtu aliyebeba story ndani yao. Vitabu hivi tunavyo Tanzania kama cha marehemu Mengi, I Can I Must, kile kitabu cha Mr. Sugu kimetoka juzi, kitabu cha Benjamin Mkapa, mheshimiwa rais aliyepitaga, umeona, wa awamu ya tatu. Kwa vitabu vipo vingi vya aina hiyo. Kwa hiyo mimi nimecategorize katika aina hizo tatu. Kwa hiyo ukishika kitabu unatakiwa ujue hiki kitabu ni learning book, ni events book au based on character. Sawa, kwa unashika kile kitabu unaanza kufanyaje? Kukisoma. Na wengi kwa nini tunakuwa hatupendi kusoma vitabu? Tukisha turn page 10, 15 unaona kitabu hiki hakifai. Moja, tunakuwa hatusomi review. Yaani wakati umeshika kitabu unatakiwa baada ya kujua hii ni genre gani katika zile tatu, ushajua hii ni ipo katika category gani, unakuja unatakiwa uangalie review. Je, hiki kitabu kinaelezea nini? Usichukue tu kitabu ukaanza tu kwenye preface pale unaanza unatembea. Unaangalia review, hiki kitabu kinaelezea nini? Sawa, wengine hawapendi learning books, wanapenda events book. Mwingine hapendi hizi character books based on character, anapenda learning books. Kwa hiyo ukishajijua kwamba mimi napenda aina fulani ya kitabu, kwa hiyo ukija ukisoma review unajua kabisa hiki kitabu sitoboi. Sawa, hiki kitabu sitoboi. Kwa hiyo unatakiwa ujijue wewe mwenyewe ni mtu aina gani. Mwisho wa siku utavichukia kitabu. Ukishika cha kwanza wewe unapenda learning books, umekuta kile event book, umeturn page umeona kimekuboa. Umeshika kingine umekuta cha character, umeturn kidogo kumbe unapenda events. Kwa hiyo ni kujijua wewe ni mtu aina gani na unasoma vitabu vya aina gani. Ila unatakiwa usome review kabla ya kukisoma kitabu. Unajua ukiacha hata kwenye movies, mimi nashangaga sana watu wanasema hii movie mbaya. Yaani kashaitazama dakika 20 anakwambia nimeikata sijaelewa. Kwa nini unaangalia movie bila kusoma plot yake? Soma plot. This movie is nini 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 nini. Ukishasoma pale unaona hii movie inamhusu mtu yuko hivi, unaona kabisa movie za aina hii mimi sipendezwi nazo. Kwa hiyo unaweza ukaachana nayo tu au ukaitazama hivyo kiugumu, lakini ndo movies zinavyotakiwa hivyo. Usome plot ndo uangalie movie. Na vitabu vipo hivyo hivyo. Soma review yake ndo uje ukishika. Unaweza ukasoma hata comments watu ambao waliokipitia hapa na wakakipa rate ya ngapi, ili uanze ukisoma kitabu husika. Sio vitabu, tusome majarida, articles mbalimbali, watu wanaandika makala, inabidi tuijue dunia, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda viral sana, inaenda viral sana, watu wanaacha vitabu. Digital hizi tunazozifanya, digital zimekuwa kubwa zaidi hadi vitabu vinakuja kusahaulika, ila tusiache kusoma vitabu. Vitabu ni muhimu sana. Umuhimu wa mwisho wa kitabu ni rafiki. Kitabu ni rafiki, na hii naupa caution. Kitabu ni rafiki mpya. Chunga sana kitabu unachokichukua. Mimi nimekutana na watu wengi wamebadilika kutokana na kitabu walichokisoma. Kwa hiyo kitabu ukiwa unasoma kinakuwa kinakuguide, unaishi na yale mazingira, yaani unakuwa ndani ya ile story. Ukitoka baada ya kitabu unataka uyaishi maisha ndani ya kitabu. So we should be careful in choosing our stories. Kama upo very emotional, unaweza kusoma story yoyote na mada yoyote na ukawa very, very normal, ukawa mtu wa kawaida, lakini knowledge inakuwa kubwa. Sawa.
Lakini kitabu ni rafiki ambaye anaweza akakubadilisha maisha yako kabisa, ukatoka pale na imani nyingine, kama vilivyo vitabu vya imani, Bible, Qur'an, vitabu ambavyo vinakubadilisha mtu mindset, unakuwa mtu mwingine kabisa mwenye imani tofauti. Na vitabu hivi vya kawaida vipo hivyo hivyo, unatoka na mindset mpya kabisa. Kwa hiyo inabidi uwe very careful in choosing books. Kama upo very emotional, inabidi usome vitabu vya aina yote, vya dini, vya wapi, utaongeza knowledge. Mimi binafsi nimechelewa sana kusoma vitabu vya kawaida. Wakati makuzi yangu yote nilikuwa nasoma vitabu vya dini, Qur'an na Bible nimesoma sana kutokana na mazingira niliyolelewa. Kwa hiyo baadaye nakuja kusoma hivi naona kuna vitu nilikuwa sivijui, takiwa nivisome. Sio kama sivijui vile kwa vitajwa, ila kuna experience. Unajua sometimes unakaa kwenye dunia hii, unatembea, unakutana na tukio hadi unashangaa, hey, hili tukio lipo hivyo hujawahi. Lakini ukiangalia kwenye vitabu vimeelezewa yale matukio yapo na just normal na yanatokea. Kwa hiyo unakuwa na uwanja mkubwa, hata wewe mwenyewe ushangae chochote unaweza ukakisolve na ukaendana na mazingira husika. Kwa hiyo be careful with choosing a friend. Kitabu ni rafiki mpya. Mimi ni Bully Chandy Ruud van Nistelrooy. Leo nimewaletea umuhimu wa kusoma vitabu. Ndugu zangu, tunatakiwa tusome sana. Tusome vitabu kwa ajili ya kuangulisha ubongo wetu, kujua dunia ilitoka wapi na imeenda wapi. Juzi nilikuwa naangalia the story book ya Jamal Mustafa. Alikuwa anaelezea Afrika ilivyokuwa ni kubwa. Afrika ilikuwa ni kubwa, akaelezea mavyuo yale ya Timbuktu wapi. Elimu kubwa zilianzia Afrika. Tungejuaje bila kusoma? I appreciate Jamal Mustafa, Jamal April, the professor. Mimi ni Bully Chandy Ruud van Nistelrooy. Hala.